Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mambo vipi mdau wa burudani na soka? Hii ni AtherTV na nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama bado nikukumbushe tu bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu zote za kimichezo punde tu tunapoziweka hapa katika chaneli yako ya AtherTV bila wewe kuzitafuta. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa takwimu kwa vilabu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa sana na mashabiki au vimekuwa na mashabiki wengi katika michezo ya nyumbani, lakini pia timu ambazo zimeongoza kwa kukusanya viingilio vingi au tunaweza kusema gate collection katika michezo ya nyumbani. Na katika takwimu zote hizo, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imekuwa kinara na hivyo kuonyesha kwamba klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ni moja kati ya klabu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi zaidi kwa sasa katika ligi kuu nchini Tanzania bara. Lakini tumempata Hasani Bumbuli, huyu ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na tukamuuliza ni namna gani wao walivyopokea taarifa hizo, lakini je, wamejipanga vipi kwa mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utachezeka tarehe 25.
Hii kwetu sisi ni fahari, lakini ni fahari ya mwendelezo kwa sababu tunaamini miaka yote Yanga ndo timu ambayo huwa inaingiza mashabiki wengi, ndo timu ambayo huwa inaingiza mapato mengi, ndo timu ambayo inapendwa zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu haikuwa surprise, lakini cha msingi ni kwamba tunawashukuru mashabiki wetu licha ya kusuasua kupata mataji, lakini bado tumeendelea kuongoza kwa takwimu kama ambavyo zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni fahari kubwa sana kama klabu, lakini pia kama kwa ujumla kama Young Africans, tukimaanisha klabu, wanachama, mashabiki na wapenzi wetu wote wa Yanga, kwa kuwa tumeonyesha dhahiri ni kwa kiasi gani ambavyo tunakubalika, lakini kwa mashabiki wameonyesha ni kiasi gani ambavyo bado wanaikubali timu yao na wanaisupport timu yao. Na hizi takwimu ukiziangalia ni kwamba zinamaanisha viwanja vya nyumbani, lakini hata ukiangalia ugenini ambako sisi tumekuwa tukienda, viwanja ambavyo tumekuwa tukicheza sisi ugenini vinajaa. Sio vinajaa kwa sababu zile timu za nyumbani za mikoani zinakuwa zina watu, sisi tumekuwa tunapeleka watu kule ambao wanakwenda kujaa kuangalia timu yao, kwa sababu kama zile timu zingekuwa zina watu wa kujaza vile viwanja, basi wasingekuwa wanapata shilingi 8,000 au shilingi 16,000 katika mechi zao na timu zingine. Tukienda sisi Yanga uwanja unakuwa umejaa. Kwa hiyo nchi nzima sisi huwa tunasema ni nyumbani tunapokwenda. Viwanja vyote vya hapa Tanzania ni viwanja vya nyumbani, kwa sababu tukienda ndo tunajaza viwanja, ndo tunaingiza mapato mengi zaidi. Lakini kwa hizi takwimu zilizotoka ni za uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tumekuwa na athari kubwa zaidi ya mechi za hapa zinachezwa vibanda umiza sijui na nini, mechi zinachezwa usiku, watu wa kutoka Bunju wanakuwa hawawezi kuja, watu wa kutoka Mbande wapi mbali kule wanakuwa hawawezi kuja viwanjani kwa sababu mechi zinachezwa usiku. Lakini kama mechi zingekuwa zinachezwa saa 10 kama ilivyokuwa zamani, mtu wa kutoka Bunju, mtu wa kutoka Bagamoyo anaweza akaja Dar es Salaam mara moja, kutoka Chalinze akaja Dar es Salaam akaangalia, afu saa 11 saa 12 akapanda gari kuwahi nyumbani kwake. Maana yake tungekuwa tuna rekodi kubwa zaidi ya watu kuliko ambavyo hizi zimetokea. Lakini yote kwa yote ndio maendeleo. Mechi zinachezwa usiku saa 1, wakati mwingine saa 2, lakini watu tumeendelea kuvunja rekodi. Hii kwetu inatupa kitu cha ziada kwamba tuna kazi ya ziada ya kufanya msimu huu kuhakikisha mashabiki wanakuja kwa wingi zaidi, lakini kuhakikisha tunaendelea kushikilia hii rekodi ambayo ipo ya mapato, lakini pia na watazamaji viwanjani. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki wetu kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza na tuwa encourage kwamba msimu huu tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi, tuendelee kujitokeza kwa wingi ili watu waendelee tu kushangaa, waendelee kuona takwimu zao za mtandaoni, lakini takwimu za mamlaka ziendelee kuisoma Yanga kama moja ya klabu kubwa yenye mashabiki wengi, yenye watazamaji wengi zaidi uwanjani. Na hata kwenye televisheni ukiangalia mechi za Yanga zinaangaliwa zaidi, japokuwa watu wa televisheni hawawezi kutoa kwa sababu watasema timu zingine ni, lakini ukweli ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba Yanga tunaangaliwa zaidi kuliko timu zingine. Ndio maana sisi tukinegotiate madili yetu tunanegotiate kwa ukubwa na kwa kujiamini.
Sawa.
Idara ya habari ni moja ya idara kubwa sana ambazo zinavuta mashabiki hawa viwanjani. Msimu huu sasa mmejipangaje kuendelea kuikamatia hii rekodi?
Kwanza nasema chema chajiuza, kibaya kinajitembeza. Hatuna sababu ya kupiga makelele kwa sababu Yanga ni njema na Yanga watu wanaikuja, Yanga watu wanaitambua. Kama umeangalia kwenye tamasha ya wiki ya Mwananchi, tumefanya press conference mbili tu. Moja ya kutambulisha kwamba tuna wiki ya Mwananchi tunakwenda kuizindua Zanzibar na tukafanya tukio Zanzibar. Pili tukafanya press conference ya kumtambulisha Haji Manara na baadaye tukafanya uzinduzi wa jezi. Tukawa tumemaliza matukio ya press conference. Hatukuwa na mkutano wa wasanii, hatukuwa na mkutano sijui wa wapiga ngumi, waimba mashairi. Yaani wenzetu walitumia nguvu kubwa zaidi kujiuza kuliko sisi ambavyo tulitumia. Sisi tulitumia nguvu kidogo, kitu kidogo kikatiki. Kwa hiyo sasa hatuna sababu tukaendelea kusema tu kwa sababu chema kinajiuza, watu watakuja tu kwa Yanga. Unaona? Mbinu yetu ni ile ile. Yanga ni kubwa, wanaitambua. Yanga ni timu ya kihistoria, wanatambua. Yanga ni mabingwa wa kihistoria, inatambulika. Ni champion of all time kwa Tanzania, haina upinzani. Tuna kikosi imara. Mashabiki wa Yanga wanaifuata timu yao regardless matokeo yanayotokea uwanjani popote pale, na ndio maana tumekuwa tunaongoza. Kwa sasa hivi msimu huu maana yake watakuja kwa wingi kwa kuwa wanajua tuna kikosi kilicho bora zaidi na kila atakayekuja atakuwa anapigwa. Kwa hiyo tukianza kupiga kila anayekuja, maana yake kila kitu kitakuwa kinajiseti tu, kinakuja chenyewe. Wenzetu pamoja na mambo mengine yote wanaoyafanya, unaona namba zinavyosoma. Na kuna katimu kamoja nako kanajisifu kako nje ya mji huko. Kanajisifu sana, lakini uwanja wake wa nyumbani wenyewe anazidiwa hata na Biashara United iliyoko Musoma huko. Sasa kila siku nakaa nataka jikwezekweze kajipachike kwa Yanga ili tukasemeseme, lakini tumeamua tukapotezea. Na tunavyozidi kukapotezea ndo kanazidi kupotea. Kwa hiyo tunakahurumia sana kwa katimu.
Vipigo ambavyo umevisema hapa vinakuja msimu ujao, unamaanisha vinaanzia katika ngao ya jamii na kuendelea?
Kwanza ujue kwamba Yanga anapopangiwa na timu yoyote ile, Yanga huwa anachukuliwa kama anakwenda kushinda. Halafu hiyo timu nyingine inapewa second chance ya kuishinda Yanga. Kwa hiyo kuanzia hii game inayokuja watu wanaizungumzia Yanga zaidi kwa sababu Yanga anapewa chance kubwa ya kushinda kuliko hiyo timu nyingine. Na sisi mipango yetu kwa ndani ilikuwa ni kuchukua mataji yote ya ndani. Kwa kama huo mchezo una taji, hilo taji hatutaliacha. Tunakwenda kulichukua, kwenda kulipambania. Kwa hiyo ndio maana unaona tunazungumzwa na tuko vizuri kuanzia kwenye mchezo unaokuja. Na msimu huu tumesema kwa hapa nyumbani lengo letu sio kushinda mechi zote. Ieleweke vizuri, sio kushinda mechi zote, ni kushinda mataji yote tunayokwenda kuchukua. Kwa hiyo tunaweza tukafungwa mechi kadhaa, lakini taji lazima tuchukue. Kwa sababu sisi tukifungwa mbili, maana yake tutafunga mechi nyingi zaidi ili tuweze kuchukua taji. Kwa hiyo tukitoa sare moja, maana yake tutashinda zingine nyingi zaidi ili tuweze kutoa hilo taji. Kwa hiyo lengo sio kufungwa, kuto kufungwa. Lengo ni kutoa mataji. Na mataji tunayatoa vipi? Maana yake tunashinda mechi nyingi zaidi ya zile ambazo tutakazopoteza.
Sawa, basi tumalizie kwenye hali ya kikosi kuelekea mchezo sasa, na salamu zozote kwa mashabiki kuelekea mchezo.
Ya, hali ya kikosi ni njema, kikosi kinaendelea vizuri baada ya kuwa tumerejea kambini na tulikuwa na mchezo wa kirafiki ambao tulishinda mabao 3-1. Habari njema ni kwamba majeruhi wote wamerejea kikosini akiwemo Mapinduzi Balama, David Bryson na Yasini Mustafa. Ingawa hawa wawili Yasini Mustafa na Mapinduzi Balama bado mwalimu hajaamua kuwaingiza moja kwa moja kwenye mfumo wa mapambano kwa sababu ya hali zao. Lakini David Bryson amerejea na jana alicheza dakika zote 90 za mchezo wa kirafiki na aliweza kufunga goli kama kawaida yake. Kwa hiyo na tunaamini kama ataendelea kuwa na fitness hii, maana yake mechi inayokuja atakuwepo. Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabani wako sawa sawa na wamecheza wote jana dakika 90 kwenye mchezo wa kirafiki na Fiston Mayele akafunga goli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wako vizuri na mchezo unaokuja watakuwepo. Kwa hiyo hakuna makando kando ya kuwazuia. Maana yake mwalimu tu sasa ataamua katika kikosi chake apange namna gani. So far kumekuwa kuna mkanganyiko wa waandishi wengi wanapenda kuzungumza kwamba Yanga na Simba ni Kulwa na Doto. Hii tunataka tuliweke wazi na lieleweke.
Kulwa na Doto ni watu ambao wanatoka kwenye mfuko mmoja, wanazaliwa na mama mmoja. Yanga na Simba hatukuzaliwa na mama mmoja. Isipokuwa Simba alitokea ubavuni kwa Yanga. Yaani Yanga alianza kwanza afu Simba akatokea ubavuni. Kidunia tunasema alianza kuumbwa Eva, alianza kuumbwa Adamu akafuatia Eva. Na Eva alipokuja alikuja kuwa kiburudisho cha Adamu. Kwa hiyo Simba kwa namna nyingine sisi kwetu, kwa kuwa katokea ubavuni kwetu, ni kiburudisho chetu. Ukisiposema Simba anaweza kuwa mke wa Yanga, maana yake Simba atakuwa kiburudisho cha Yanga. Lakini Simba hawezi kuwa Doto wala namna nyingine yoyote. Ila mnaweza mkasema tu kwamba labda mtumie mtani wa jadi, kwa sababu mtu na mkewe wakati mwingine huwa wanataniana. Huyu anampiga na mtu, huyu anafanya hivi, unaweza ukawa utani wa jadi kwa namna hiyo. Lakini kiuhalisia Simba ni kiburudisho cha Yanga kwa sababu ametoka ubavuni kwa Yanga.
Na mmejipanga kukitumia kiburudisho chenu tarehe 25?
Huwa tunakitumia, ingawa kuna wakati kinatutumia kwa kutuchuna pesa, lakini huwa tunakitumia mara nyingi.